Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Sala Isaya kutoka mkoa wa Simiyu, kijiji kinachoitwa Mbalagane.
Ndio. Sawa.
Huyu mwenzangu aliyetoka hapa ndo tumetoka naye mkoa wa Simiyu.
Oh, alisema mlikuwa wawili, kumbe ndio wewe.
Ndio mimi hapa.
Haya, twende.
Tulianza kumshuhudia kuhusu baba anavyofanya kazi na Mungu jinsi anavyomtumia.
Sawa.
Na yeye moyo wake ukalizia sana, na ndiyo maana tuko mahali hapa.
Amina.
Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu matendo makuu ambayo ameyatenda katika maisha yangu. Nilianza kumfuatilia baba askofu mwaka jana, jinsi kazi ya Mungu ambayo alikuwa anaifanya na mpaka leo anaendelea kufanya. Nilikuwa nimefungwa na nguvu za giza. Sura yangu iliibiwa katika ulimwengu wa roho, ikawa ni matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama. Nilikuwa sijielewi. Ilifikia hatua nikawa siendi hata kanisani kwa sababu sura yangu ilibadilishwa kabisa, nikawa kama sio mimi. Lakini Mungu alivyo wa maajabu na jinsi nilivyoweza kuendelea kumsikiliza baba askofu, jinsi Mungu alivyokuwa anazungumza, aliweza kuniambia siku moja kwamba kaa mbele zangu ili uweze kufunguliwa kupitia mtumishi wangu ambaye nimempaka mafuta kwa ajili ya kulea roho za watu. Aliweza kweli kufanya kazi kupitia mimi, ambapo jinsi nilivyoweza kusikiliza. Alikuwa akihubiri kwamba ukifungwa hauwezi kujifungua mwenyewe mpaka ukutane na mtumishi ambaye amepakwa mafuta na kibali kutoka kwa Mungu, ndipo utaweza kufunguka. Kwa kweli namshukuru Mungu. Siku moja Mungu akasema na roho yangu kupitia mtumishi wa Mungu wakati analinena neno la Mungu. Akaniambia kwamba unamwona mtumishi wangu Bishop Elibariki Sumbe anaifanya kazi kwa uaminifu sana. Kwa hiyo hata wewe haya matatizo ulionayo ukiendelea kufuatilia vipindi vyake utafunguliwa. Na tena utafunguliwa, utashangaa tatizo limeondoka hata bila kujua. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilishangaa siku moja hilo tatizo halipo. Nilifunguliwa. Lakini jambo la pili, nilikuwa nasumbuliwa sana na nyonga ya upande wa mkono wa kulia.
Ndio.
Ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa siwezi kuinama hata dakika 5 kufanya kazi. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, niliendelea kufuatilia vipindi vya baba askofu. Kwa kweli nilifikia hatua nikasema hakuna jambo gumu lisilowezekana kwa Mungu. Alinifungua, hata hilo tatizo liliondoka, hata mimi sijui liliondokaje.
Ukawa mzima mpaka sasa.
Nikawa mzima mpaka sasa, namtukuza Mungu.
Oh. Mungu akubariki sana.
Lakini akaniambia kwamba utakuwa ni ushuhuda wako kwenda Arusha.
Ndio. Ndio.
Lakini nikasema baba, nitafanyaje? Mimi sina hela ya kunipeleka kule, nitafanyaje? Roho wa Mungu akazungumza nami akaniambia kwamba nitafanya njia, utaenda. Cha ajabu, semina iliyoisha mwezi uliopita tarehe 14, Bwana akawa ananiambia kwamba utaenda. Kweli haijapita siku nyingi, baba askofu akatangaza kwamba kutakuwa na semina hapa Singida. Nikamwambia mume wangu imetangazwa mkutano wa Injili Singida. Nikamwambia baba naenda. Mume wangu akaniambia kwamba utaendaje? Hela yenyewe unaiona ni ndogo. Nikamwambia nitaenda kwa imani, Mungu atafanya njia ambapo hakuna njia. Nitaenda. Mume wangu kweli akaniruhusu, hakupinga, akaniambia nenda. Kwa kweli tuliondoka hiyo siku ya Alhamisi, tukawa kwenye safari ya kuja. Mtumishi mmoja wa Vuka Yordani tulikuwa tunawasiliana naye kwenye simu. Baba akaniambia kwamba kama unakuja njoo tu kwa imani, Mungu mwenyewe atakuhifadhi. Nikamshukuru Mungu.
Kwa hiyo ukawa mmefika.
Nikawa nimefika, tukafika na mwenzangu, tuko wawili na mtoto wetu mmoja.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo Mungu namshukuru sana. Pia nilikuwa na tatizo la macho. Macho yangu yalikuwa yanalialia machozi. Yaani yamenisumbua sana. Yaani nilikuwa nateseka na macho kuona vizuri hamna. Lakini cha ajabu, siku ya kwanza hapa baba naomba kwa ajili ya watu wanaoteseka na macho. Niliona mwanga mkali sana ulipita kwenye uso wangu, baadaye nikawa mzima. Hata sasa ninavyozungumza hapa mimi ni mzima. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Lakini pia Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu ambaye baada ya maandalizi ya kuja huku, mwanangu aliugua mguu sana. Aliumwa sana mguu, akawa anachechemea analia. Huku na mimi nina maandalizi ya kuja huku. Lakini mchana Roho wa Mungu alisema nami akaniambia kwamba kaa mbele zangu kwa ajili ya kuniomba mimi. Maana wanajua ukifika kule mambo yote yataisha kabisa. Kwa hiyo wanatafuta pingamizi ili usiweze kwenda. Nikasema Baba asante kwa kunijulisha hilo. Kwa kweli nilikaa mbele za Mungu nikaomba na Mungu kweli akafanya njia, ndio maana niko hapa. Baada ya maombi yale ya juzi, Baba alikuwa anaomba mahali hapa. Kesho yake tukaongea na mume wangu, mtoto wangu ni mzima.
Amen.
Amepona kabisa mguu.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.